Okay, basi nikwambie karibu sana katika the last episode, the final episode. Hii hapa ndio sehemu ya mwisho kabisa, picha safi ambayo wanaita Zero Dragon Blood. Sasa mambo yalikuwa namna hii, mapambano yalikuwa ni makali kweli kweli. Binti ambaye anamuita Reka hali yake ni mbaya vibaya mno. Rei anapambana na Alice. Alice hajitambui. Kumbuka kwa sasa kabadilika kweli kweli. Jamaa amini, binti amekusudia kabisa kumteketeza, amekusudia kabisa kumuua. Mwamba ikabidi ajipange namna hiyo, ajibu mashambulizi, akavuta hisia kwanza. Sasa cheki mambo. Oh! Alimonja, alimchana upande wa shafuni.
やっぱりな。
Jamaa anasema nishajua huyu hapa ni feki.
じゃあ本物のアリスは。
Sasa Alice original yuko wapi? Yuko kule kwa Dragon. Sasa kumbe huyo si Alice bali Alice huyu yuko kwenye tumbo la Dragon. Umeona? Kwa huyo Alice ambaye yuko hapo, huyo hapa pambana pambana, si Alice yule original kabisa, bali huyu hapa ni feki. Umeona? Mwanaume tayari alishakwisha kutambua, alishakwisha kujua. Ye bwana, lakini alichezea. Huyu hapa ni Alice feki na Alice original yuko ndani ya kwenye ile dragon. Alimtibika, alimchoma choma na bibi aliyeyuka namna hiyo ilisambaratika. Huyu hapa alikuwa si Alice bali sura ilikuwa ni Alice. Sasa dragon anakurupuka namna hiyo. Mwanaume akajiandaa kupambana, lakini dragon huyo aliamua kuondoka zake. Sasa binti yuko kule kwenye lile dragon, yani yuko ndani ya dragon, kwenye tumbo la dragon. Sasa katu binti anakurupuka, Reka ndo anaamka. Mwanaume ikabidi amwae, namwambia Reka, bibi anasema mimi niko salama kabisa, niko sawa.
俺、行け。
Nenda Reka. Bibi akasimama, alikamata mkono wa Rei
あいつはお前の光だ。
akamwambia, huyu mwanamke ndio mwanga wako, usio na wasiwasi juu yangu mimi.
心配するな。光はある。
Sasa inabidi uweze kuondoka. Ondoka, nenda kamsaidie binti, sawa? Nenda ukamteketeze pia huyu dragon.
レイ。
Rei, nenda. Sasa mwanaume inabidi aende tayari kabisa kwenda kupambana na huyo dragon, alafu pia amtoe binti huko kwenye huyo dragon, kwa huyo dragon. Sasa nasepa kwanza, inabidi akamate usafiri mtu wangu. Sasa upande wa pili, mzee mkubwa anazidi kupepea dragon. Kuna pale ambapo anaenda, ghafla mwanaume alipata usafiri pale pale, alimchoma pale fulani vyo dragon kwenye tumbo. Sasa dragon anazidi kuchana mawimbi mtu wangu. Mwanaume akapiga mahesabu chap chap, hakuna kumwacha, ni huko huko. Akapanda hapo mzee mzima, hapo kwenye mkia hapo. Wakati Reka akiwa hapa, basi kuna mtu ambaye alifika. Huyu hapa alikuwa ni master, alikuwa ni ule mzee, nadhani unamfahamu. Sasa mzee amekuja hapa kimiujiza, amechoka kweli kweli. Bibi alimuita master. Sasa upande wa pili, yule dragon anakwenda katika sanamu moja kubwa kweli kweli.
あそこから見るともっと綺麗なんだ。
Wakati huo huyu dragon anakumbuka binti alikuwa akipatamani sana, yaani binti alikuwa akitamani kuona vitu vizuri, vitu vya ajabu ajabu.
大切な場。
Wakati mwanaume yuko hapo kwenye mkia mzima mzima. Sasa kiumbe kafika kwenye dunia kabisa, watu wanashangaa huyu hapa ni kiumbe aina gani? Basi ni dragon. Sasa kuna pale ambapo dragon anapoenda, unajua dragon anataka amridhishe tu binti, yani binti arizike tu.
Sasa anataka uweze kufanya kitu kimoja, hebu tizama, ni kitu cha ajabu sana. Basi alinyoosha mbawa zake na kupiga kelele, akajiachia namna hiyo. Sasa angalia kitu ambacho anachotengeneza. Na huyu dragon anafanya hivi ili binti afurahi. Kumbuka binti njozi yake ilikuwa ni kumiliki dragon, na pia njozi yake nyingine basi ilikuwa ni kuona vitu vya ajabu, vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida huwezi kuviona. Sasa dragon anafanya hivi kwa ajili ya kuweza kumridhisha binti. Binti ni kama kiongozi wake, ni kama master wake. Dragon alichomoka mapembe namna hiyo, na pale katikati pa kichwa chake basi walitoka mabinti. Hao walikuwa ni kama malaika, na yule dragon alibadilika na kuwa kitu cha ajabu. Na juu kabisa mwa kichwa madragon huyo walitoka wanawake sita. Umeona? Dragon anafanya hivi ili binti afurahi. Kumbuka binti yuko ndani ya tumbo, yani kwenye tumbo la huyo dragon. Na binti alikuwa anatamani aone vitu kama hivyo, vitu vya ajabu ajabu, vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida hawezi kuvitegemea kuviona. Umeona? Sasa master ilibidi kwanza mkurupue Reka. Alimzindua kwa sababu Reka alikuwa amechoka sana. Yuko na kale kabinti. Huyo hapo kamsukule. Sasa upande wa pili mtu wangu, mambo yanazidi kusonga mbele kama kawaida. Sasa baada ya dragon huyu kuweza kufanya hivi, basi alirudi katika hali yake ya kawaida. Umeona? Anafanya hivi tu ili binti aridhike. Kumbuka binti yuko kwenye tumbo lake huko ndani. Kwa hiyo anafanya hivi ili binti aridhike. Na ni kweli kabisa binti anasema njozi yangu aseme kuja kuwa kweli.
もうすぐ夢が
Basi binti anakumbuka sio wakati ambapo alipokuwa mdogo alikuwa akitamani mambo yatokee. Asa huyu dragon alifanya vitu vya ajabu sana mtu wangu, mwili wake ukawa unapendeza, mwili ukawa unawaka.
なのに、あんまり幸せ
Anasema lakini sijisikii furaha kabisa.
な、
Sasa kwa nini sisikii furaha? Binti alimkumbuka pale pale Ray ama Zero,
そういうわけない。
俺が君を守る。約束する。
na siku ambayo mwanaume alimwambia kwamba nitakulinda. Binti ndo anakuja kukurupuka, anasema hapana, Ray, Ray. Dragon anawaka kweli kweli. Katoa mwanaume huyo hapo mzee mzima anakuja. Anakuja kumteketeza dragon huyo. Ololo. Dragon alikula kitu. Damn. Alitoa mwanga fulani hivi wa ajabu dragon huyo. Umeona? Yaani ni kama Mungu saidia mzee mzima alikuwa anataka aweze kulidondosha ile kombora. Hapo juu kabisa. Sasa ni uso kwa uso. Chikidozi. Ngoja kwanza mimi nikae kimya nivute pumzi alafu nikuachie madudes mavitus. Ushuhudie hapo. Mwanaume huyu hapo amekuja hapo kwa ajili ya kupambana na huyu dragon alafu amtoe binti. Binti anasema Ray, niko hapa eti, niko huku ndani. Alice. Ray. Jamaa anasikia anaitwa kabisa, bibi anamuita. Sasa walipanda juu kabisa. Zero, angalau unazidiwa. Sasa mwanaume amezidiwa. Kazidiwa se. Ameshikiliwa pale pabaya kweli kweli. Na muda si mrefu atarudi katika silika yake kibinadamu. Ghafla pale pale mzee mzima hali inabadilika kwa Ray. Anakuwa kiumbe wa ajabu, kiumbe wa ajabu, mfano wa mbwa mwitu. Sasa cheki mambo, anabadilika pale pale, anakuwa wolf, mbwa mwitu. Yes sir. Umeona? Sasa huyu hapa ndio ule Makai Knight. Ukipenda pia unaweza kumuita Zero ama Ray. Umeona jinsi alivyokuwa? Hapo yani kapandisha sumu. Hapo kakasirika kweli kweli. Sasa ni dozi inatembea ni juu kwa juu, angani kwa angani. Akaanza mng'ata huyo dragon, ng'ata kweli kweli. Hey bwana, Amekuwa design ya wolf. Akatoka mpaka kabisa na mbawa. Akawa na mbawa kabisa, yani akawa na mabawa. Sasa ni kichapo kinatembea hapo juu, cheki mambo. Lazima amteketeze u dragon. Ngata, ngata ngata mkia. Anazidi kuwa kiumbe wa ajabu. Ghafla na yeye akatoka na mkia. Akawa na mkia. Dragon anataka akache baada ya kuona hapa ni mziki, lakini mwanaume anamfuata. Anazidi kumpa mavitu mazito, anamng'ata kweli kweli. Hapa hakuna cha swali ya mtume wala nini. Kibo Didos walipelekana mtongo mpaka kwenye mawingu, yani mawingu juu kabisa. Ng'ata! Mwanaume ana hasira, akabadilika tena akawa kiumbe cha wa ajabu. Kibo akapanda hapo mzee hapo, kwenye shingo hapo. Ng'ata! Anazidi kubadilika tu na inakuwa kiumbe cha ajabu, kiumbe cha kutisha. Umeona? Anakuwa wolf, mbwa mwitu. Chino. Hizi hapa ni hasira, yani ni hasira tu. Na huu ndiye uwezo wa mwisho wa Ray. Yani aweze kubadilisha tena zaidi hapo, aweze akabadilika tena zaidi hapo. Kwa hiyo tuko ile upande wa pili kwenye tumbo la dragon, binti alizidiwa. Walipelekana mkuku mkuku hadi chini. Mwanaume ananguruma design wolf, mbwa mwitu mwenye hasira kali kweli kweli. Sasa yule mpambe alitumwa. Wakati binti huyu hapa anafuatilia mchezo wote. Reka alipatiwa taarifa na Silver kwamba hali ya Ray ni mbaya kweli kweli, kwa sababu Ray ametumia nguvu zake zote, na huu ndio uwezo wa Ray, na kwamba hapo hawezi akabadilika zaidi ya hapo. Hapo ndo uwezo wake ulipoishia. Binti ikabidi amuongezee Ray nguvu mzee mzima. Akamjaza power. Chinu Dragon bwana alipata pata. Alipata pata huyu hapo mwanaume. Ray. Piga kitu mzee u Dragon. Bibi anazidi kumjaza tu.
レイ、思い出せ。
Ray, hebu kumbuka.
お前は魔界騎士だ。
Wewe ni Makai Knight. Da, sasa ni balaa tete. Mwanaume ndo anazidi kubadilika na anazidi kubadilika, hali inakuwa ni mbaya kweli kweli. Hali inakuwa ni mbaya. Amekuwa wolf, mbwa mwitu. Chino. Ha. Bibie akafanya kitu kimoja. Anasema Ray, Ray hebu kumbuka. Sasa binti
レイは私が。
sio kwamba hapo labda eti anapambana na binti, hapana, bali binti anamkurupua. Ray ni kama vile hajitambui sasa hivi, yani amekuwa ni mtu, yani mbwa mwitu mwenye hasira kali kweli kweli. Bibi anamwambia nikumbuke. Jamaa anasema sitaki nisahau chochote, sitaki nisahau chochote kile. Basi wakati huo bibi hali ni mbaya kweli kweli. Alice anaita Ray, kumbuka yuko kwenye tumbo la dragon, yuko kwenye tumbo la dragon huko ndani kabisa. Asa binti alikurupuka na dragon aliamka. Lakini Ray alichomwa katikati ya kifua ase. Alichomwa na mkia wa dragon katikati hapo, lakini naye pia alimuonja, alimpa kitu. Na Ray baada ya kuchomwa pale kifuani, basi hali yake ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Alirudi katika silka ya kibinadamu, akatoka apoteza nguvu kweli kweli. Binti kabidi afanye kitu, atengeneze kitu ambacho kitamfanya Ray asishuke chini. Umeona? Kwa akaamua kuwa kijanja. Kwa picha wanaita Zero Dragon Blood, ikiwa ni katika the final episode. Hii ndio sehemu ya mwisho kabisa. Namba zangu za simu ni 0746575579. Sasa mwanaume anakurupuka namna hiyo.
Anaamka. Hali ni mbaya sana.
アリス。
Alice, ghafla kuna mtu anatoka pale. Alikuwa ni huyu mwanaharamu huyu. Kumbe jamaa kufaga bana. Baada ya binti kumteketeza kumbe akufa. Karudi upya kabisa. Huyu hapo.
狼。
Alimwambia Silver Wolf,
哀れな狼よ。
nguvu zako zimeisha.
教えてくれ。
Sasa naomba niambie nini ambacho utakifanya. Kwa nini basi unamsaidia sana ubibie?
人の形を。
Kwa nini? Kwa nini? Bibi akataka mshambulie jamaa, akamzuia, akamwambia hapana, wewe niachie. Niachie nikuonyeshe. Nimfanye nyanga nyanga. Jamaa anasema mimi hapa, mimi ni dragon, I am dragon. Mimi ni a dragon. Sasa wanakutana. Mwanaume hakumkwepesha sasa, alimpa kitu. Piga kitu safi kabisa kifua hapo, choma beto kifua. Jamaa anakufa, lakini anasema mimi hapa ni dragon. Anapoteza maisha, lakini kauli yake ni ile ile. Anasema mimi ni dragon. Mwanaume anammaliza. Basi mwamba aliyeyuka namna hiyo. Leo sasa ndo anapoteza maisha kikweli kweli. Hizo siku zingine zote atakuwa akiigiza igiza. Zile siku za nyuma alikuwa hajapoteza maisha, bali alikuwa ni immortality, mtu ambaye hawezi kupoteza maisha, lakini leo imekula kwake, leo kapoteza maisha. Sasa ghafla yule dragon alibadilika na kuwa kitu cha ajabu pale pale. Basi msitu ukaanza kujitengeneza, mizizi ikaanza kujitokeza.
レイ。
Mwanzo alikuwa ni dragon, lakini kwa sasa ndio hivyo, vikaanza kutoka vitu vya ajabu, msitu kaanza kujitengeneza. Mwanaume na machungu sana, anakatakata hapo, anamfuata binti Alice, anasema yuko wapi Alice? Yuko wapi? Anamtaka Alice. Mwanaume anapenya namna hiyo, anamtaka Alice, anasema Alice Lei.
レイ。
Basi binti alisikia sauti ya mwanaume sasa, Alice yuko wapi? Yule dragon amebadilika, amekuwa kitu cha ajabu. Pale pale msitu umejitengeneza. Wezi amini, mwanaume anavunja vunja ile miti, anamkuta bibi yuko hapa sasa. Bibi huyu hapo. Anita Alice. Dragon kabadilika, amekuwa miti miti. Huwezi kuamini. Mwanaume alimpata Alice. Huyu hapo Alice. Basi binti anafungua macho yake ase, anamuona Ray. Mwanaume alimkumbatia.
アリス。
Anasema Alice,
レイ。
Ray,
違うよ。
hapana, usife.
銀河。
Mimi sio Ray, bali niite Ginga.
銀河だ。
Anasema jina langu la kweli ni Ginga.
銀河。
Ginga? Kumbe huyu jamaa anaitwa Ginga. Kwa hiyo jina la Ray na Zero ni majina ya uongo, jina lake la kweli ni Ginga.
私やっと気づいたよ。
Anasema mwisho nimejua jina lako la kweli,
見たかった景色が何か。
na pia tayari nimeshaviona vile vitu ambavyo nilikuwa nataka niweze kuviona. Tayari nimeshafikia ndoto yangu. Na binti ana furaha sana kwa sababu amejua jina la Ray, jina lake halisi kabisa. Ray anaitwa Ginga. Umeona? Lakini binti ndio hivyo. Kwanza binti kuna kitu ambacho alikifanya. Unajua binti anapenda vitu ambavyo vinavyopendeza pendeza. Akiona maua yananuka harufu nzuri basi hufurahi sana. Anasema ni pazuri eti. Hili eneo ni lizuri kweli kweli. Mwanaume alimkumbatia Alice, lakini kweli ni kwamba Alice hali yake ni mbaya. Basi bibie aliyeyuka namna hiyo. Aliyeyuka. Huwezi kuamini ase. Binti aliyeyuka. Na Mwanaume alibaki pale akiwa analia kweli kweli, hakutegemea sema binti ameyeyuka. Lakini kuna kitu ambacho mwanaume alibaki nacho pale mkononi kwake, ni kitu fulani hivi. Jamaa anakumbuka tabasamu la binti, vituko vyake. Mwanaume anapata machungu kweli kweli. Binti ndio hivyo, na kwamba binti hapo hayuko tena katika hii dunia, hayuko kabisa. Sasa mwisho mambo yote ni nini? Kumbuka hii ni sehemu ya 13 ya the final episode. Haifahamiki kwamba binti alipoteza maisha au inakuwaje, na vipi sasa maisha ya mtu huyu, maisha yake atakuwaje? Hii ni alivyokuwa mtu wangu miaka mingi sana ilipita,
ゼロ。
na leo mwanaume anakurupuka namna hiyo.
ね。
Zero, umeamka? Ni miaka mingi sasa imepita baada ya binti ambaye anamuita Alice kuweza kupotea.
あの森。
Mwana mambo hayo. Sasa jamaa inabidi aweze kuendelea na kazi yake, kazi ya kudhibiti mashetani. Hiyo ndo kazi yake. He bwana, hii ni sehemu ya 13. Sasa mimi sijui kama wataendelea au inakuwaje. Ikiendelea basi tutaleta, usio na wasiwasi. Kwa maana hii hapa ni season 1 na inavyoonekana picha na season 2. Jamaa bado anazidi kufanya kazi zake. Na vipi kuhusu binti? Binti je, baada ya kupotea vile atarudi katika dunia ya kawaida au inakuwaje?